Ya kabla sijaja huku nilikuwa nafikiri kwamba posta sio ya muhimu sana kwa sababu ya teknolojia iliyopo, lakini nimekuja kugundua kwamba Marekani pamoja na teknolojia kuwa kubwa, posta inatumika sana. Kwa hiyo nitataka leo niongee kidogo kuhusu umuhimu wa posta na jinsi gani sisi kama Tanzania tunaweza kuboresha huduma zetu za posta. Mfano, serikali ya Marekani ama taasisi zote zilizoko huku, kila kitu kinatumwa kwenye masanduku ya posta, lakini hizo posta zenyewe ziko mitaani. Sasa tatizo ni kwamba kwetu utakuta kwenda posta mpaka upande gari uende posta huko. Kwa nini msiweke hizi sanduku zikawa mitaani, ikawa rahisi zaidi kwa raia kupata access ya barua zao? Lakini nimegundua kumbe mtandao hauondoi umuhimu wa posta. Posta bado itabaki kuwa muhimu, isipokuwa tu kwamba nafikiri kuna umuhimu wa kubadilisha sheria nyingi Tanzania, hasa pale unapotaka kufungua sanduku la posta. Huku ukipanga nyumba tu hapo hapo kwenye mtaa uliopanga unapewa posta yako, unakuwa unaitumia. Ukinunua nyumba hali kadhalika hivyo hivyo. Lakini kwetu kupata sanduku la posta si kazi rahisi sana, so nitawaonesha inavyoenda. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba hapa nimetoka kwenye sanduku la posta na hizi ni barua ambazo nimekuja kuzichukua, na unavyoweza kuona ili eneo, hizi ni boksi za nyumba, yani boksi za barua hizi, kila nyumba ina boksi yake, na hizi boksi ziko mtaani, ziko mtaani. Sasa na kinachotokea ni kwamba ukipanga nyumba huku au ukinunua nyumba huku unapewa boksi lako, kwa sababu huku Marekani vinatumika utaratibu wa kutuma barua za benki, za umeme, za maji, za mabarabara. Kwa mfano ukitumia barabara alafu kuna barabara za kulipia, kwa hiyo ukitumia kuna kamera zinakupiga picha, unaletewa bili yako. Au pia kama una faini labda ya barabarani umefanya makosa fulani, unaletewa barua yako na inaletwa kwenye boksi za mitaa kama unavyoweza kuona hizi hapa ni za mtaa huu hapa ambao mimi ninaishi. Sasa ni kwamba najaribu kujiuliza tu kwamba kwa mfano serikali yetu ya Tanzania, ninahisi kama huduma za posta kwetu ni kama zimelegea sana. Lakini kwa mfano kama tukileta maboksi kama haya, kwani shingapi ya maboksi haya, shingapi ya maboksi ya posta kuyaleta mitaani, tukatengeneza utaratibu badala ya mtu kusafiri, mtu anatoka zake labda wapi kule Madale, anaenda mpaka si wapi kule kufata posta. Kwa nini hizi boksi zisigawanywe zikawekwa kwenye mitaa, alafu